Basi bado nipo, mimi napanda kwenye chati, nashika
Nasema wengi
na namba natamba na nakika kila mwaka wa kubaki kwenye chati.
natamba na uhakika kila yeah, ma MC walikuja na bado
Yeah. Go Dula, go Dula.
mablaza mlikuwa mna hasira.
Iko hivyo mazee, na michongo inayosimamia DJ Sama live kabisa Planet Bongo EastAfricaRadio, na hivi ndivyo ambavyo huwa inafanyika Jumatatu mpaka Ijumaa 7 kamili mpaka 10 kamili za alasiri. Kwa hiyo kama ndo unasanukia mchongo, wasanue wana wote ili waunge hapo hapo EastAfricaRadio sehemu yoyote ambayo upo.
Yeah.
Alafu pia kuna vitu vingi sana leo watu watafahamu, najua Dula, kukaa na malegend kama kina CP na watu wengine huwa inawaacha watu wengi sana na vitu vingi katika vichwa vyao, kwa maana knowledge au ufahamu wa game na historia.
Yeah. Oh, yeah. Sawa, sasa mabibi na mabwana, ni muda mwafaka kuweza kumkaribisha CP CPwaa, brother ambaye anafanya kazi hii kwa muda mrefu sana, ana heshima yake.
Legend!
Leo tunampa heshima ya Bongo Flava kwenye
Yeah.
Oh yeah!
Planet Bongo EastAfricaRadio, na unaitazama pia kupitia East Africa TV popote pale ulipo, na unaweza kuendelea kuitazama kupitia Facebook ya East Africa Radio.
Oh yeah! Bro, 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 bro.
Yaani mzee, mambo vipi?
Hatari hatari, yani hii ndo raha ya heshima Bongo Flava.
Karibu sana.
Tuko na CPwaa brother za masiku freshi.
What up, bro? Safi sana, ni aje?
Zina masiku yake.
Shwari kabisa.
Karibu. Unajua CP bana, tujamuona siku nyingi sana rafiki yangu. Kwa hiyo unapoonana naye unazungumza kama na mtu ambaye umemiss sana. Ila pana taarifa za CP, harakati zinaendelea na nini, ila tumuoni.
True, true, true. Yeah.
Bwana Ilunga huyo.
Bwana hilo tunasikia tu kwa bwana jamaa yupo, anafanya harakati, anafanya hiki.
Ndio.
Mimi nilidhania kazi zimekubana, lakini maisha yako yapoje sasa hivi?
Kama kawaida tunapambana pande zote, kwa hiyo ukiwa unafanya upande huu lazima upande mwingine movement ziendelee. So kazi inaendelea na mziki pia unaendelea, japo kazi za mziki watu hawajaziona bado wala kuzisikia.
By the way, mimi nilikuwa surprise kinoma juzi wakati naiona kwenda kuona kwenye show ya Nguvu ya Kitaa ya Nay, eh.
Yeah.
Nilichoshangaa ni jinsi watu, I'm sure na wewe ilikushangaza the vibe ambao guys walikuwa wanakupa mashabiki.
Hey, yes.
You missed that a lot, eh?
Yes,
Mara ya mwisho ulikuwa umefanya hii kitu kama kile lini?
I think mwaka mzima usijafanya show, ile ndio kwa show yangu ya kwanza na nilifanya kama warm up, na ndio ilikuwa madhumuni makubwa kwa sababu nilikuwa nimemiss ile adrenaline rush ya kuwa kwenye stage na mashabiki na nini, kwa hiyo nikasema wacha niende ni have fun, unaona, ni I missed it.
And you did have fun.
Yeah, I did have fun.
Na mvua na baadhi watu wakachill.
Ni kila kitu, yani it was good, it was good.
It was beautiful.
Yeah, man.
Jamaa anaelekewa na kupenda sana wabongo.
Wameni miss na mimi nimewamiss kusema kweli, so that's why I'm doing this.
Yes, utasikia kuna time Crank ilikuwa inafanya poa, lakini si poa anaelewa zaidi.
Yeah.
Siku hizi vijana wanafanya
Trap wow.
Hey, brother.
tulishafanyaga haya mambo, yani tunahama.
Long time mko mnaniambia nini?
Nipe story kidogo kuhusiana na Park Lane na nini, tunahitaji kusikia zaidi hiyo kwa
Ndio.
Very nice.
sababu leo ni heshima Bongo Flava, tujue ulipotoka, jinsi ulivyoanza, vijana wajifunze kutoka kwako.
Yeah.
Yeah.
CPwaa alianza vipi mziki, ilikuwaje?
Mziki nimeanza siku nyingi sana. Nimeanza tangia nikiwa shule, niko Mbeya, Mbeya Sekondari. Enzi zile niko na Adili Chapakazi, nikiwa form 1, kuanzia kwenye madebate, kwa tunaimba imba kwenye beats. Kipindi kile hata Bongo Flava ipo.
Yeah.
Kwa tulianza kule tukawa tunatumia beats za kina Das EFX na vitu kama hivyo. Nikaimba imba na magroup ya shule, Hardcore Busters na vitu kama vile. Baada ya kumaliza kuingia high school, kidogo mambo yakabadilika, nikawa kuna studios, kuna maredio, kwa tukawa tunatoka Mbeya tunakuja Dar kurekodi, unakula nauli ya nani, ada ya shule, unakuja kurekodi.
Oh yeah.
Unaona, panga foleni pale, mwisho wa siku rekodi, unarudi tena kusoma.
Sasa dai kukamata wewe.
Ay, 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 yani wewe acha tu. Kwa hiyo nimeanzia mbali tangia mwaka 1996. Unaona, it's been a long time. After that, baada ya kumaliza sasa form 6 ndo Bongo Flava ikawa imekuwa. Kipindi kile ndo kina Duli wanatoka kina nani. Kwa mimi nikawa naenda Tanga kwa mama, nikakutana na Somali, alikuwa tayari ana kundi la Park Lane, lakini likawa limepungua, baadhi ya watu wamesafiri. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni washikaji wa kitaa, basi akaniambia mwanangu, kama vipi join tufanye kazi.
Yeah.
Basi nadhani historia ikaanzia hapo.
Okay, kwa hiyo ina maana ulikuta Park Lane tayari ipo.
Yeah. Yes.
Wengi tunafahamu kama vile bwana waasisi wa Park Lane ni Sumali.
Ni Simali na CP.
Ilikuwa
Hiyo ndio inavyozungumzwa mtaani.
Yaani kama kana kwamba wengine walifollow baada ya hapo kwamba
Yeah.
Kumbe ilikuwepo,
No,
walikuja tu.
yeah.
ilikuwa ni group ya watu kama wanne.
Mimi nilikuja kuongezeka baadaye, wale wengine walisafiri walienda Oman sijui wapi wapi. Kwa Suma akabaki peke yake. Kwa hiyo akasema let's team up, ndo tuka team up na baada hapo ikawa historia. Tukatoka na nyimbo ya kwanza Masela Semeni O ikafanya vizuri, Aisha Aisha, baadaye nafasi nyingine. Basi albamu tukatoka Tanga, tukawa tunakuisha Tanga, tukaja Dar ndo tunakimbiza. Baadaye ndo hivyo mimi nikaenda chuo, Suma naye akawa na biashara zake, group likavunjika.
Sema CPwaa, nyinyi mlikuwa mna uzalendo wa kiaina yake sana.
Yeah.
Kwa sisi tuliokuwa Tanga tulikuwa tukiziangalia video zenu tunaziona ya kwanza Tanga, ya pili Tanga, ya tatu.
Ndio.
Kwa nini ile ilikuwepo vile? Yaani mlikuwa mna shoot sana video zenu Tanga kuliko maeneo mengine.
Kwa sababu nyumbani ni nyumbani, unaona, na Tanga ilikuwa iko haijaa bado haijatangazwa vizuri, na ni Tanga ni mji mzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema wacha tutangaze mji wetu, na bahati nzuri tulikuwa na support kubwa sana ya watu wa kule pamoja na wadau wa kule. Kwa hiyo na sisi mziki wetu ulikuwa tofauti, yani tulikuwa kuna wagosi wa kaya kina Bwana Misosi, kina marehemu nani Mr.
Mr. Ebo.
Ebo, marehemu nani Steve 2K, lakini sisi tulikuja na mziki fulani wa kisasa zaidi, unaona, ambao hata ukasambaa mpaka huku bara na sehemu zingine.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa lazima tuweke identity ya Tanga kwanza.
Oh yeah.
Mi nashindwa kuelewa wale Tabasamu Records walioifanya Aisha. Nilisikia hit ile alafu sikuwasikia tena. Japo Park Lane ilibaki baada ya pale.
Yeah.
Sijui ni nini kilitokea kwa wale jamaa na
Wale jamaa bana, Sanu alikuwa ni meneja wetu na plus sponsor, kwa hiyo yeye ni kwa Mombasa.
okay.
Kwa hiyo alikuwa anakaa Tanga, anafanya kazi Tanga. Kwa hiyo tukitoka Tanga sometimes tunaenda ku enjoy Mombasa, lakini kufika kule akatuintroduce kwa watu wa Mombasa ambao wanafanya muziki, ndio tukaenda hapo Tabasamu Record.
Yeah.
Tukakuta hiyo beat hiyo ile hata haikutengenezwa, tulikuta tayari, ilikuwa inaitwa One Drop. Tulivyosikia tu pale pale hapo hapo tukamaliza hapo.
Ukasema hii ndio yenyewe.
Baada hapo historia.
Oh, in the middle of all that kwamba mmetoka huko Park Lane mkaweza mlitaka kuacha identity Tanga, lakini sasa hivi kuna mziki ambao kila mtu anaofanya, wengi wao vijana wanaokuja, lakini sijui ambaye namuona huyu itakuwa CPwaa alimshika mkono akampeleka hapa.
Naam. Yeah.
Haikuumizi kwamba mbali na kuwa na Park Lane ilikuwa ni kitu kikubwa mkuweza kuacha identity kwa mtu mwingine ambao mngemsimamisha leo hii?
Identity tumeacha kwa watu wengi ambao nikiongea baadaye atakuja kuniruka kwenye media kwa sababu ni mtu mkubwa sasa hivi.
Naomba unitajie huyo ambaye ataturuka.
Hapana, lakini nadhani ukimsikiliza Somali, ukisikiliza na baadhi ya wasanii wa Tanga wanavyoimba, watoto ambao wamepitia madrasa, ukinisikiza mimi na watu wengine unaweza kujua tulikuwa na watu, kulikuwa kuna mkumbo wa aina gani, unaona.
It's okay.
Lakini wako wengi, unaona, kuna watu ambao tuliwa inspire, watu kama TNG, unaona, walikuja kufanya vizuri baadaye, nao kutokea Tanga. Wako watu wengi sana kutokea Tanga. Ya, kwa hiyo
Yeah.
mwisho wa siku unajua unaweza ukamshika mtu mkono, lakini sometimes usimshike mkono, ukampa ushauri, ukampa direction, akafata, anatoboa.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa mimi nataka nifahamu kitu kimoja CP. Park Lane ilikuwa ni crew ambayo tuliamini wengi kama ingebakia pale ambapo ilipokuwa mwanzoni ingeleta mapinduzi makubwa sana katika Bongo Flava.
Naam.
Na huenda ingekuwa ni kampuni kubwa sasa hivi kuliko kampuni nyingi kama Weusi na watu wengine kama hao.
Ndio.
Kwanza kwa sababu ya hiyo brotherhood ambayo mlikuwa nayo, na cha pili ni kutokana na chemistry ambayo mlikuwa nayo, na watu wengi kutokea mnapotoka nyinyi walikuwa wakiwasapoti.
Yes.
Hii ndio nguvu ya msanii siku zote.
Exactly.
Lakini nini kilipelekea mkahisi mbali na kwamba tupo chuo lakini kuna haja hii kitu kikawa separate, kila mtu akachukua hamsini zake?
Nadhani unajua kwenye kundi lolote watu wakishakuwa, yani kundi likikuwa big enough, kila mtu anakuwa powerful. Na kuna wale ambao wanakubaliana okay, let's go solo solo, afu baadaye tupige tena as a group.
Yeah.
Lakini kuna wengine mmoja kidogo anaweza akashauriwa vibaya au akaona hivi, unaona. Kwa hiyo lakini nadhani tulichokifanya hakikuwa kitu kibaya. Hakikuwa, japo hata kama tungeendelea, lakini baada ya pale hamna alidondoka. Suma alifanya vizuri, mimi nimefanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo I think ile ilikuwa ni platform ya kutukuza, na baada ya pale still tunakwambia mpaka sasa hivi tulikaa chini, tukasema turudi na album ya pili, tukarekodi baadhi ya nyimbo hazijatoka mpaka leo, lakini kwa bahati mbaya mwenzangu akaamua ku change direction.
Abe?
Kwa hiyo Yeah, lakini tulikuwa tunaanza kufanya kazi album ya pili. Yeah.
Yeah, nzuri sana hiyo.
Baada ya kila mtu kutoboa sasa hivi. Yeah.
Mlikaa mkafikiria mkaona bora mrudi.
Kwa sababu watu walikuwa na demand sana.
Sawa.
Yeah.
Ilikuwaje akabadilisha genre zake CP? Kama msanii fulani hivi, artist fulani anafanya anachojisikia tu. Tunajua ile Somalia anaimba na anaimba siku zote. Sijai kumuona akirap, lakini wewe ulikuwa unaamua unaimba, una rap, unafanya hardcore, unafanya crack music, commercial. Kwa nini career yako umeiweka hivyo?
Unajua mimi ni msanii, I mean ni artist. Artist unakuwa flexible. Unaweza ukaimba, unaweza ukachora, unaweza ukapiga instrument, unaweza ukarap. Kwa hiyo lakini tangia naanza mimi ni rapper. Napenda sana kurap kuliko kuimba, lakini kuimba ipo pia kwenye
Yeah.
Damu.
damu yangu. Kwa hiyo unakuwa flexible, unaimba, una rap, unaona. Lakini sana sana mimi napenda kurap zaidi.
Oh yeah, mimi niliwahi kufikiria kitu kimoja, nikahisi kama wasanii ambao kama nyinyi ambao mlikuja huu mziki wenu ni wa kwenu, yani ambao siku hizi wanaufanya watu, mliuanza nao, nahisi kama mlikuwa mbele dakika kwa wabongo.
Yeah. Exactly. Yeah.
Kwa sasa hivi inakuwa ni struggle kwa sababu vyote mlishavifanya according to mimi. Sijui wewe inakuwa ni vipi, wewe unaionaje? Ni kwamba umeshatutangulia sana, unaona sasa nikirudi tena hivi nitakuwa narudia vitu nilivyowahi kuvifanya, au what you think? Yani natamani nisikie.
Mi nadhani sio kwamba narudi, yani sasa hivi naendelea pale nilipoacha.
Au tutuache tena kwa sababu ulituacha zamani, kumbuka.
Nitaacha tena kwa sababu ambacho nimekuwa nikikifanya wakati niko kimya
Yaani hilo liko wazi kwamba utatuacha tena.
tena. Lakini nadhani tulifanya vitu vingi ambavyo wasanii wa sasa hivi wanavifanya, unaona. Tulifanya mziki ambao umetangulia muda, tulikuwa nafanya video nzuri ambao wasanii wengi wanafanya, tulikuwa tunafanya brands, mambo ya t-shirts za Park Lane, ma stickers, tumeanza long time ago, unaona, kuamsha wasanii wengine.
Yeah.
Mimi kwa mfano Brainstorm Music, kusign labels na vitu kama hivyo, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya back in the days, lakini labda kipindi kile miundombinu au na baadhi ya vitu vilikuwa vinatupa changamoto, lakini kwa sasa hivi mazingira yanaruhusu, ndio maana vitu vinafanya vizuri.
Oh yeah. Hapo kwenye lebo.
Yeah, ilikuwa miundombinu mbinu za.
Kwenye lebo mimi nilisikia lebo yako ilikuwa inaitwa Wanene.
No, Brainstorm Music.
Ilikuwa inaitwa Brainstorm Music.
Music, yes.
Okay, sawa, nice.
Yeah.
Oya, tuko na CPwaa jamani. Leo heshima inaenda kwake kama kawaida. Utaratibu ni ule ule, lakini pia habari njema za Airtel nafaa tuendelee kuzisikia kwa sababu habari nzuri ni kwamba sasa hivi internet ya Airtel imeboreshwa kwa maana ya kwamba imeongezwa nguvu zaidi na itakuwezesha kuweza kufurahia wewe mteja kuperuzi na internet ya Airtel popote ulipo, kwa sababu pia GB moja utainunua kwa shilingi 2000 tu pamoja na dakika 150 kupiga mitandao yote, ambavyo hivi vyote vitatumika ndani ya siku 7 unajiacha nazo.
Yeah.
Na unaweza kuperuzi pia kuanzia sasa hivi na internet yenye nguvu ya Airtel kwa kupiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, alafu utachagua namba 6 ofa kabambe. Hii ndio njia sahihi ya maisha wanangu. Kwa hiyo kama mpaka sasa hivi hautumii internet ya Airtel utakuwa unafeli sana.
Hapo sasa.
Imeongezwa nguvu, wameiboost, inaenda mbio hatari, inakimbia zaidi ya maisha yako.
Tutakushangaa yani.
Hii internet ya Airtel, kwa naomba uichague haraka sana.
Tutakushangaa sana yani, lakini basi sawa.
Tukapata mapumziko kidogo eh? Alafu tukirudi tutafanya mengine mengi zaidi.
Nitakwambia kuhusiana na Tatu Mzuka by the way.
Of course, pia taruka ngoma kadhaa za CPwaa, Miss ma action na nini hivyo.
Sipo. Action. Inauma ni.
Umesikia hiyo punch hiyo? Hiyo punch anaipata yeye tu.
Hatari.
CP tupe tena hiyo. C.
We, achana na mimi.
Hivyo.
Heshima ya.
Here's another story from your local little hustler. We Lucci on the beats, yeah, you know we crank masters. You see to the P now, you can call me Rasta. Kitampaka you wanna represent my free loaders. King of Bongo Crank, hebu onja my vocoders. Yeah. Michael Charlie, my vocoders. Feel you, son. Yeye mina hustle asubuhi mpaka jioni na kama kila bata mpaka 6 in the morning. For so long dude, I've been so lonely till I met this chick and then she put it on me. She's my problem. Yeah, she's hot and she's cooler. She got me like a fool. Like she have a spell on me. Huyu manzi mzee, nikimcheki mzee, I fall in love again. Nasema problem. Yeah, she's hot and she's cooler. She got me like a fool. Like she have a spell on me. Huyu manzi mzee, nikimcheki mzee, I fall in love again.
Kwa machizi wa mtaa, sote tundu bado na ganganja. Bongo flava hip hop mina shangaa. Let me some money, jamani, wacheni balaa. Yes, Y B O W I C P W A A A A A. Na sasa P W A A A A. Yes, C P, yes, no me, Okay, sasa nimerudi makuja kuwapoteza. Kazi imewachia wameshinda kuendeleza. Kweli wanacheza, mbona wamelegeza? Vijana wanadekeza. Sasa kilichobaki ni
DJ Summer TZ.
mziki wangu mimi, mziki wangu najieleza, mziki usiokuwa na mipaka, mziki usiokuwa na matabaka. Kila mlicho mi safari hii mmekipata. I was born to hustle, I was born kula bata. Hii ndo story yangu kwa kila page, kwa kila chapter. Bado tafika tamati, mziki huu sitoacha. Ngoma imekamata, hey, haters wanang'ata. Hili ngoma kwa machizi wa mtaa, sote tundu bado na ganganja. Bongo flava hip hop bila shangaa. Let me some money, jamani, wacheni balaa. Did you miss me? Yes, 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 yes. Nimenunua simu mpya. So you think you're sexy?
So you think you're sexy, huh?
Ayo, leo nakunywa Heineken. So you think you're sexy?
So you think you're sexy, huh?
Okay, uko na kicheche kipya.
So you think you're sexy, huh?
I got myself a new.
Let's see who's sexy now.
I love you too. What a man have to do, what a man got to do. Hata kisa alishaambiwa, you lose a lot of money but just chasing women, but lose a few women but just chasing money. So excuse me, honey, I think I love my money. Yes, yes. Nimeshachoshwa na hupuzi, mziki unauza mara mziki huwauzi. Haya si ni makuzi, apart from all ujuzi, ni bora kugonga hits kama block ya Kisami chuzi. Yes, I'm young, yes, I'm ambitious, yes, I'm disturbed. Before I kill someone. I miss you too. Hey, hey. Okay. Let's get it started. Wananipenda na niita. Yes, madem ndo kabisa kila saa. Chizi wangu wananifeel ile sana. Ingia club na kikisha nipo. Tuna vibe najirusha like. Cheki madem wanakatika ile. Toto tunde toto baya limerudi like. Yes, CP, yes, no me, aka C. Back MCs wanasepa kimya kimya like SCP, nya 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 nya. My rap, my full, watch your mouth, kid. 10 that's my rent, triple shots, man. I'm fanya mambo yako. We don't care who you are, we Lucci on the street. Best steady sahi, sababu mepata. Na wanataka, sababu wanataka, wanaamua kufata. Sifuate nyayo ba mdogo tanguka like. Yes, naingia kwenye pepa mita ya nipo. Matokeo yakitoka ni Hey, yeah. Brr, sha, mpaka maka. I'm on the 14 bars, man, wote nataka. Watoto wangu wananipenda na niita. Yes, my dame ndo kabisa kila saa. Chizi wangu wananifeel ile sana. Ingia club na kikisha nipo. Vibe najirusha like. Cheki madem wanakatika ile.
DJ Summer TZ.
Planet Bongo.
Siku silali mimi nangaika ngaika, nakupenda sana unanibabaisha baisha, nataka kufunga nawe pingu za maisha. Aisha Aisha unanihangaisha hangaisha, siku silali mimi nangaika ngaika, nakupenda sana unanibabaisha Kuchezea bado unalipa vitu viwake, sio siri unavutia, na kila upitapo kwenye marashi na udi vinanukia, na koma na pamba unazojipigilia, hilo shepu balani zaidi jinsi huko nyuma ulivyofungashia.
Iwe ndani ya tight jeans, kifupi na mipasuo, hata kama ndani ya Bible.
Ni mfumuko tu, mtikisiko tu, bado ni mvuto tu, sipati picha ukiwa umevaa kanga, kwanza mguni una kishanga, wani umetoga tipikali mtoto wa kitanga, upaki poda wala cream unavo bling hivi Aisha umechanganyia na manga, napenda pale ukiongea hiyo rafudhi yako Kimombasa, najisikia rojo rojo, hamna mwanaume kuangaliaye mara moja karidhika, na kila akuona anataka kusimamisha, lakini Aisha toka nianze kuwa na wewe ni mwaka sasa unakatika, selei wako msimamo, unajua mapenzi mapatano, sasa ya nini malumbano, unaniacha kwenye mabano, natabika kuna mfano. Hey, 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 hey.
Aisha, Aisha, unanangaisha ngaisha, siku silali mimi nangaika ngaika, nakupenda sana unanibabaisha baisha, nataka funga nawe pingu za maisha.
Aisha, Aisha, unanihangaisha hangaisha, siku silali mimi nangaika hangaika, nakupenda sana unanibabaisha baisha, nataka funga nawe pingu za maisha.
Sema yeah.
Yeah.
Sema yeah.
Yeah.
Planet Bongo.
Planet Bongo.
Planet Bongo.
Planet Bongo.
Yeah, C to the P CPwaa.
Ah! Hatari, hatari, hatari.
Kazi kazi wanangu, wasikwambie tu kitu.
Mbona unakaa pembeni bwana? Meza ya nyuma please, wape bapa, wape bapa, wape bapa.
Bapa, wape bapa, wape bapa.
Wakitaka tena please wape bapa.
Wakitaka tena please wape Fanta. Iko hivyo mazee, live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, chombo inaruka hii.
Oh yeah.
Na uzuri pia wanasikiliza EastAfricaRadio, inamaanisha Planet Bongo kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia 7 kamili mpaka 10 kamili za alasiri. And by the way, naitwa JR Junior Nitel Watan, pia nifuate pale Instagram kupitia JR Junior TZ.
By the way.
Tupo na Malkia Fifi, Abdallah Khamis Sambua Dula Planet, pia tupo na C to the P.
Oh yeah.
Sikia pacha, ile pacha hatari.
Lazima iseme mwenyewe.
Bana, muda wetu umekimbia sana. Tunataka tuambie CPwaa, raia wanakusikiliza. Kwanza unajua kuna time CP alikuwa anakuja na swag fulani za misuri.
Yeah.
Sijui ameiacha wapi sijui. Yaani leo jana kanzu alikuwa anapiga misuli kwenye video za fresh.
Kanzu leo kaja na kanzu.
Nini kinaendelea sasa hivi kwa CP?
Yeah, that
Watu wengi wanakutazama kupitia East Africa TV, wanakusikiliza sasa hivi kupitia EastAfricaRadio, wamekumiss jamaa yao hawakuoni.
yeah.
Hebu ongea nao kidogo.
Yeah. Kifupi ni kwamba kuna kazi ambazo zimeshafanyika, ziko nyingi, imefanya na maproducer tofauti ambazo hamjawahi kuzisikia, na inshallah tuombe Mungu kama sio mwisho wa mwaka huu basi itakuwa ni mwanzo wa mwaka ujao zitatoka.
Yeah. Yeah.
Ni heavy projects amefanya na P-Funk, Lucci, Mason Selector,
I'm glad Lucci tumemiss, amepotea Lucci.
yeah, that's my boy.
Luchi yupo?
Yeah.
Yupo kama kawaida.
Yeah, ameongea naye sana juzi.
Yeah, we have like 2, 3, 4 tracks
Yeah.
Tulikuwa tuna chat nini?
and
Yes.
Tupe taarifa kuhusiana na video ambayo unaendelea kuishoot sasa hivi.
yeah. Kuna video ambayo inafanyika sasa hivi, it's a bit complicated kwa sababu pia tunaangalia tuitoe muda gani kutokana na upepo wa siasa unavyoenda na vitu kama hivyo. Unajua siku hizi utoe nyimbo tu lazima uchungulie.
Conscious.
Unaweza ukatoa nyimbo sasa hivi alafu kuna vitu vingine vinaendelea alafu
Afu ikapishwa.
No, unaweza ukatoa wimbo afu ndo ukawa wimbo wenyewe watu
yeah.
Watu wanakuzungumzia.
wanakuimba.
Unaona sasa, kwa hiyo kuna factor nyingi ambazo tunaziangalia na vile vile kubadilisha mikataba ya baadhi ya kampuni ambazo nilisaini nao ili nikirudi narudi upya kitofauti na vitu vingi.
Ah, so una mikataba ambayo uliwahi kuisign zamani ambayo ndio inakubana sasa hivi?
Yeah, tunataka kuirekebisha kidogo. Yeah, kwa hiyo bado kuna baadhi ya vitu
Ah. Naweza samahani, naweza kunitajia kampuni ili tujue?
itakuwa vizuri, lakini kampuni za content, milio ya simu na
Yeah.
Ah, yes, I get it.
nisha sign na kampuni kama Universal. I was the first artist to sign na Universal Music South Africa.
Ah, wow. Speaking of South Africa, mi najua ulikuwa unataka ufanye collab na Double HP.
Yeah, kuna
Sijui ulifanya naye, ilikuwa vipi, sioni.
yes, nilifanya naye na nyimbo ipo yeye pamoja na D Black from Ghana ambao Mason Selector alifanya.
Oh yeah. Okay.
Ni nyimbo ambayo hata nikitoa sasa hivi hata mwaka kesho kutwa bado inasimama. Kwa hiyo ni ambayo ipo katika sasa hivi inakamilisha albamu ya pili, itakuja kutoka.
Yeah. So itatoka.
Sema mboyo uko pazuri alafu hauna haraka. Yaani uko pazuri, uko pazuri alafu kama
Si Mwinyi.
Kashavimba.
Mamwinyi mambo yao bwana.
Itakuwa na hela za tatu mzuka eti.
Inawezekana.
Mamwinyi mambo yao pole pole. Sasa unasikia stories za Universal hapa na yuko ghetto toka chill.
Taratibu.
Kachila hata wasiwasi.
Alafu vitu vingine vinaenda. Hongera bwana.
Nini unajua kusign na Universal sio kitu cha kawaida, eh?
Shukran sana.
You must be very big. Nini ambacho kimetokea mpaka tutaendelea kukuona huko Universal au una sign out ama nini kinaendelea?
Tunaangalia namna ya kurenew the contract kwa sababu terms za contract iliisha, wanataka kurenew, lakini terms za revenue share kidogo inabidi zibadilike, unaona, na so wao tu, hata makampuni ya Tanzania.
Iliisha contract.
Kwa kuna vitu vingi ambavyo tunaangalia kwa sababu if I'm coming back,
Oh, yeah. Should we blame Universal?
Yale machupa vipi? Yale machupa vipi navyo nani?
yani sijui niseme vipi, lakini kusema kweli kwa safari hii nataka ni focus zaidi kufanya kazi na watu wa nyumbani, kwa locations za nyumbani, wasanii wa nyumbani, wasanii wa hapa na vitu kama hivyo.
Swali langu nawaza, should we blame Universal kwa kutokuona sasa hivi? Labda walikukatisha michongo yako nini?
Hapana, no, not at all. Yani nimesema tu kama ni example, lakini sina matatizo nao. Yani sana sana labda niseme kampuni za Bongo.
Ah. Okay, nice.
Yes.
Sawa, na kizuri zaidi pia unaweza ukajiongezea pesa kama unaitumia Tatu Mzuka. Ni rahisi sana kwa washikaji zangu wote ambao wanatumia Airtel. Menyu malipo ya Airtel Money, ingia hapo, bonyeza namba 5 alafu lipa bill kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000 za Kitanzania. Na wale wenetu ambao wanatumia mtandao wa Tigo pia ni rahisi sana, menyu malipo Tigo Pesa, ingia hapo, bonyeza namba 4 lipa bill. Na washikaji zetu ambao wanatumia Vodacom pia menyu malipo Vodacom M-Pesa, ingia hapo, bonyeza namba 4 lipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo ingiza namba kampuni ambayo ni 555111. Zoezi halijakamilika. Kufanya hivyo, chukua namba zako tatu za bahati. Kwa mfano kama ni 324, andika hiyo namba alafu ambatanisha na herufi za utambulisho wa EastAfricaRadio ambazo ni EAFM. Baada ya hapo click iache iende, na ikitokea kwa bahati nzuri umeshinda, kwa maana namba zako tatu zikafanana na zile za Tatu Mzuka, utashinda mpaka mara 200 ya kiasi cha pesa ambacho utakitumia kucheza. Lakini ikitokea namba 2 zimefanana na zile tatu, utashinda mara 2, na ukikosa kabisa usiwaze, maana panayo milioni 60 katika Mzuka Jackpot Jumapili hii ipo pia na kusubiri, na kila baada ya lisaa pana mtu anaondoka na shilingi milioni 6. Sipite mia tumeenda sana rafiki yangu.
Naam.
Tupe kama tuna exclusive yoyote tujaipata kutoka kwako sasa hivi tudondoshe, alafu tusikilizie pia hiyo dude, maana mwisho wa mwaka ndo huu. Kwa nadhani tutaonana na wewe ndani ya wiki kadhaa zijazo.
Ni kweli. Yes, kusema kweli nilitaka nije na hizo kazi mzisikie, lakini nitakuwa nimeviolate makubaliano na watu ambao wameziproduce kwa sababu bado walisema zisitoke kabisa.
Yeah. Yeah.
Nitaka hata nionjeshe kidogo.
Yeah.
Lakini naamini hapa ni nyumbani, kwa hiyo nitakuja next time.
True that.
Kwa leo nawashukuru sana kwa kunipa heshima kama mimi mmoja wasanii ambao tume shape game. I feel very good na nimefurahi sana kwa hii session ya leo, na nitarudi tena na mashabiki zangu. The king is still there, au sio bana?
So, sorry kidogo, swali langu la utani kidogo.
Sikuondoka.
Speaking of shaping the game, nani unamuona sasa hivi huyu ndo mwenyewe anafanya vizuri sana, unapenda hadi anachokifanya wewe kama CPwaa kwenye mziki wako?
Yeah. Katika njia zako nzuri hiyo, nzuri hiyo.
Katika aina ya muziki ambao nafanya mimi wako wengi, lakini I would say Country Boy is doing very good.
Njia zako Very nice.
Oh, yeah.
Can't Weezy?
Country Boy na OMG
Vipi Chingizi?
OMG.
also they're doing good. Switch anafanya vizuri na vijana.
Economica baba yeah.
Yeah. And yes, Chin Beans.
Kwa hiyo ndoa bado ni mwakani mwezi wa pili pale pale, au kuna taarifa za kubadilika kwa ndoa yako?
Oh my boy, yes. Ni mwakani, lakini kwa tarehe kidogo naomba tu tuweke kapuni.
Na mwezi nimesikia ni mwezi wa pili.
Mtoto la Kitanga au Muscat?
Na
Blaza.
ra ra ra.
Ra.
Hiyo kwanza tuweke pembeni, tuongelee muziki.
Shemeji anakuwa anakutazama.
Oyo yo, kijasho kinaweza kunitoka.
Ushatumia message. I see you, Habib.
Yes.
I see you, Habib. Atuitanagi baby, eh? Wale
Habib.
Habib.
Habibti, Habib,
Wacha we.
Mahbuba.
Galbi, kama hivyo.
Majina
Babake.
sisi tunaitana mama lai, asiu mama lai, afu we good.
Ora.
Basi sawa, ebane, iko hivyo. Amia Radio kama unatazama TV tamia hapa Planet Bongo, Heshima Bongo Flava leo imekwenda kwa CP C2 the Poor. Hiyo imekaa hivyo mzee.
Pamoja sana.
Nafahamu pia leo mitaa barabara zote za namba pale watu wako oya oya. Wanangu Makorora, Mikanjuni,
Tanga wewe.
Makorora, majani mapana, barabara nne, soko mjinga, Raskazoni,
Raskazoni. Umeona bana? Majani mapana, washikaji zetu barabara soko mjinga. Vipi pale uzunguni pale sokoni?
chumbageni.
Chumba gani ndio usiguse.
Bana, sasa kwa dakika kadhaa ambazo zimebaki tuzipeleke kwa DJ Sama.
Sawa.
Kabisa.
Tugongee mangome ya CP turuke nayo.
Asante.
Si maproblem, si na manini.
Action.
Hayo maaction, si madude gani tuyasikie humo ili kumruhusu CPwaa na kumuonyesha pia kazi kubwa ambayo amefanya.
Yeah. True that.
Kukubali alichokifanya hapa kwenye heshima ya Bongo Flava.
True that.
Yeah.
Yeah.
Yo Sama.
Salute.
Gentle party, tujivinjari, mambo shwari. Mpaka 6 in the morning.
Planet Bongo.
Party, tujivinjari, mambo shwari. Mpaka 6 in the morning. Yeah, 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 yeah. L, L, yeah, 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 yeah. L, L. Mayday, mayday, copy that over. Mayday, mayday, Bongo Records over. Mayday, mayday, copy that over. Mayday, mayday, Bongo Records over. Hakuna siku Bila hangover, lazima na mbili na shushia na kiroba. Ni CP, mtoto kipekee, CP the pension. Kishindo kabisa basi niite CPwaa. 24/7 maskani yangu ni bar. Hey, what's up ma? Mbona nashangaa? Easy ice now.
Action tonight.
Yeah.
Action tonight.
Wait for music, baby. Hey, time, baby. Hey, yeah. Hey, time. Yeah, you know.
DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio.
Bongo ya EastAfricaRadio kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.
Ni ratu ndani game sky macho juu.
Heshima. Heshima.
Linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zone bwana. Spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo. Heshima ya Bongo Flava. Ya Bongo Flava.